Tuyasubiri kuja kwake Bwana, alitamka nitarudi tena, msifadhaike mioyo. Nilipo nanyi uwepo, pumziko la milele. Mioyo yetu yasubiri kuja kwake Bwana, alitamka nitarudi tena, msifadhaike mioyo. Nilipo nanyi uwepo, pumziko la milele. Je, utayari ndugu yangu kumpokea Bwana ajapo mawinguni kuchukua wateule waliovipiga vita vya imani hadi mwisho wa dahari? Je, utayari ndugu yangu kumpokea Bwana ajapo mawinguni kuchukua wateule waliovipiga vita vya imani hadi mwisho wa dahari? Gizani tunatembea, Yesu ndiye mwanga. Yapo mawimbi makali, rafiki, uyainue macho juu. Ahadi yake yadumu na tena ni ya milele. Gizani tunatembea, Yesu ndiye mwanga. Yapo mawimbi makali, rafiki, uyainue macho juu. Ahadi yake yadumu na tena ni ya milele. Je, utayari ndugu yangu kumpokea Bwana ajapo mawinguni kuchukua wateule waliovipiga vita vya imani hadi mwisho wa dahari? Je, utayari ndugu yangu kumpokea Bwana ajapo mawinguni kuchukua wateule waliovipiga vita vya imani hadi mwisho wa dahari? Tumesafiri, tumesafiri tukafika ugenini, na tungewezaje kuimba wimbo ugenini, ugenini, na tukaketi kando ya mito ya Babeli tukalia machozi na kutunika vinubi vyetu kwa machungu ya kutoimba. Na tungewezaje kuimba wimbo ugenini, ugenini, na tukaketi kando ya mito ya Babeli tukalia machozi na kutunika vinubi vyetu kwa machungu ya kutoimba. Yawe jina lake anastahili sifa, hakuna mwanadamu kote kote duniani kama yeye, hata ndani ya bahari, hata mbinguni, uwezo wote ni wake, kama ilivyo zamani. Yawe jina lake anastahili sifa, Mwanadamu kote kote duniani kama yeye, hata ndani ya bahari, hata mbinguni, uwezo wote ni wake, kama ilivyo zamani. Mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Akashuka kuhani akapita pembeni, Akashuka Mlawi akapita pembeni. Alipopita Msamaria alimhurumia. Alipopita Msamaria alimhurumia. Je, wewe ni yule kuhani? Je, wewe ni Mlawi? Unamwona mtu hajiwezi, huwezi msaidia. Kama Msamaria tujifunze kwake, tuwe na huruma, tuwe na utu. Tenda wema, tenda wema kwa wahitaji. Tenda wema, tenda wema kwa wahitaji. Je, wewe ni yule kuhani? Je, wewe ni Mlawi? Unamwona mtu hajiwezi, huwezi msaidia. Kama Msamaria tujifunze kwake, tuwe na huruma, tuwe na utu. Tenda wema, tenda wema kwa wahitaji. Tenda wema, tenda wema kwa wahitaji. Ndani ya jumba la mfalme siri ilianza kuchipua, moyo uliopewa nafasi ukageuka uwanja wa vita. Upendo wa udanganyifu ulivaa mavazi ya heshima, lakini chini yake tamaa ilicheza kimya kimya, sauti potovu ilisikika na kiburi, mwanga wa roho ukafunikwa na kivuli cha tamaa, angani ikaanguka. Ilisikika na kiburi, mwanga wa roho ukafunikwa na kivuli cha tamaa, angani ikaanguka. Bwana, safisha moyo wangu, nisihesabu tamaa kama upendo wa kweli. Unipe macho ya kiroho nione ila za mwovu. Niongoze katika njia ya unyenyekevu, nifunze kukana siri za giza. Unitakase kama dhahabu ipitayo motoni. Bwana, safisha moyo wangu, nisihesabu tamaa kama upendo wa kweli. Unipe macho ya kiroho nione ila za mwovu. Niongoze katika njia ya unyenyekevu, nifunze kukana siri za giza. Unitakase kama dhahabu ipitayo motoni.
Piny otimo mudho ya e piny ira okalo jo Nyasaye gi mwandune. Piny gala wuon osigo ting'a malo alo masiche piny imak lweta kik apodhi kendo. Onge ber ma wayudo e pinyni, piny otimo mudho ya e piny ira okalo jo Nyasaye gi mwandune. Piny gala wuon osigo ting'a malo alo masiche piny imak lweta kik apodhi kendo. Ere Hosana, ere wuora, madapimigo ya e Ruodha, kata masiche imo ya jawarna, in e sira ndalo duto. Yesu timna maber, Yesu timna kendo, iana pandora kuomi jawarna. Timna maber, Yesu timna kendo, iana pandora kuomi jawarna. Ere Hosana, ere wuora, madapimigo ya e Ruodha, kata masiche imo ya jawarna, in e sira ndalo duto. Yesu timna maber, Yesu timna kendo, iana pandora kuomi jawarna. Timna maber, Yesu timna kendo, iana pandora kuomi jawarna. Kwa wiki 3 Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kufikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Kwa wiki 3 Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kufikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nani atakayesimama kinyume na shetani? Isipokuwa Yesu hakuna hata mmoja. Shetani yupo anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo tusitegemee bure, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyosubiri Gabrieli. Nani atakayesimama kinyume na shetani? Isipokuwa Yesu hakuna hata mmoja. Shetani yupo anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu Lakini katika unyenyekevu wote, watu wa Mungu wanaweza kueneza injili yake kama alivyofanya Abeli. Kwa hivyo tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyosubiri Abeli. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Nitamsubiri Bwana aje kwangu aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo.